Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa za Darubini. Karibu. Naibu Rais William Ruto ameimarisha juhudi zake za kuvutia eneo la Magharibi huku akiwahimiza vigogo wa muungano wa OKA kutoka eneo hilo kumuunga mkono kwenye azma yake ya kugombea urais. Ruto ambaye alikosoa wakfu wa Mount Kenya kwa kumuidhinisha Raila Odinga kugombea urais, alisema huu si wakati ambapo watu wachache wanaamua ni nani atakayeongoza taifa hili na kutoa wito kwa vigogo hao wa muungano wa OKA kuungana naye kubuni muungano imara.
Naibu wa Rais William Ruto ameimarisha juhudi zake za kuvutia eneo la magharibi mwa Kenya, mara hii akilenga vigogo wa kisiasa katika eneo hilo. Ruto ambaye yuko katika ziara yake ya siku mbili amewahimiza kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi na mwenzake wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula kujiunga na chama cha UDA ambacho anasema kitashinda uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Kulingana na Ruto, wagombezi hao wawili wa urais walidanganywa kwenye usaili wa hivi majuzi wa wakfu wa Mount Kenya uliomuidhinisha Raila Odinga kugombea urais.
Ati walipeleka Musalia hapa ati kwenda kumfanyia interview, alafu hata hawakumuita hata kumwambia majibu ilitokea namna gani. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Butali, mnataka Musalia afanye na kitendawili ama afanye na mimi? Afanye na kitendawili ama afanye na Hasla? Afanye na Hasla. Hebu nione wale wanasema afanye na Hasla, afanye na Hasla, afanye na Hasla.
Naibu wa rais na kikosi chake aidha wamehimiza Wakenya kukataa majaribio ya baadhi ya watu ya kuwagawanya kwa sababu ya manufaa yao kibinafsi.
Ndio mimi nimekuja hapa kwa unyenyekevu, jameni, tujipange kwa chama ya mahasla wote. Hiyo ya kazi ni nini? Tuko pamoja, tutaungana kwa chama ya kazi ni kazi, hiyo ya kuunganisha Wakenya.
Ni matamshi yaliyoungwa mkono na viongozi katika eneo hilo wakiongozwa na John Waluke ambao wanadai kwamba chama cha Democratic Action ni njama ya kulemaza vyama vya ANC na Ford Kenya.
Hiyo chama imeundwa kupigana na Mheshimiwa Musalia Mudavadi ama namna gani? Sisi tunakaribisha Mheshimiwa Musalia Mudavadi kwa chama yetu ya UDA.
Yule mzee ameshajua Western Province imemtoka. Sasa ile ukora wanafanya ni kutumia mzee Atwoli kupatia Eugene Wamalwa pesa kidogo hapa, ataform chama akuja atugawanye sisi.
Mimi naambiwa mami Musalia na Wetangula, huyu mtu amewatumia vibaya, muondoke hapo. Ile idea ambayo mko nayo mzuri mulete, tuunganishe na idea ya bottom up ya William Ruto, tuunde serikali.
Watu ya mkoa wa Magharibi, kaeni pamoja ndio tufaulu, na kama tutagawanyika kwa chama hii na chama ile na chama ile ya ukabila, hatutafaulu.
Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.